Na ujumbe leo kwa rafiki zangu wale ambao waenda saluni kunyoa ndevu, mtoto wa kiume uenda saluni kunyoa ndevu, ama mwanaume mzima uenda saluni kunyoa ndevu. Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia neema ya ndevu, enda kuzinyoa. Jamani, mwanaume, asili ya mwanaume, no, haiba ya mwanaume nzuri ni mwanaume kuwa na madevu. Kuwa na madevu, kuwa na madevu, hadha haibatu rajul. Kuna baadhi ya wanawazuoni wamekataza hata kukaa na mwanaume kukaa na mwanaume mwenzie ambaye hana ndevu, kukaa na kijana amrad, aitwa amrad. Amrad yule kijana ambaye anza kumeamea ndevu mdogo, kijana bado hana ndevu, yani kukaa naye khalwa, baadhi ya ulama wanakataza, la yajuzu, haifai kukaa khalwa na mwanaume amrad ambaye kwamba kijana hana ndevu, kijana. Sasa ute pia kijana akajifunika kilemba labda, na wakati wa baridi huu kwetu Nairobi unajifunika vilemba. Sasa huyu ni amrad. Mpaka mmoja katika ulama asema, ana ara maa almar'a shaytanan, mimi nikimwona mwanamke naona shetani mmoja, wa ara maa al-amrad shaytanani, nikiona amrad naona shetani wawili, kwamba shetani mmoja nguvu ya mwanamke kumshawishi mwanaume. Wewe sio kwa huyu mwanamke huyu, sio huyu mwanamke. Naam, utajitahidi kukaa naye mbali kwa sababu tayari mwanamke, ila kwa amrad kuna mashaitani wawili, moja liko upande wa kushoto, nyingine liko upande wa kulia, la kuvuta tu. Sasa huyu ni amrad. Baadhi ya ulama wakataza kukaa na amrad ambaye hana ndevu. Vipi wewe leo mtoto wa kiume Allah amekuruzuku ndevu? Sasa hii ni hukumu, kwa sababu huyu ni mwanaume, Allah amemuumba hana ndevu. Wewe Allah amekuumba una ndevu, mwanaume mzima wewe una ndevu zimejaa vizuri kabisa, kisha uenda saluni, uenda kunyoa ndevu, unanyoa, unamwambia kabisa yule mnyozi, safisha kabisa hapa, paka na spirit. Unanyolewa ndevu, unaweza kuwa na spirit, wasikia wawasha kabisa. Ukimaliza siku mbili tatu shote kama madonda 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 huko. La, kijana wa Kiislamu au mwanaume yoyote natakana akuwe na madevu. Mwanaume achia ndevu. Ndevu ndo haibatu rajul. Hebu kasirika, alafu jiangalia kwenye kioo, alafu kasirike, una ndevu. Ukikasirika una ndevu, hata kama ni mkeo na watoto, ukifoka tu kidogo wanatii, ila unakasirika na huna ndevu, unajitahidi lakini kidevu cheupe, mapisha hakuna kitu. Sasa acha ndevu ya akhi, acha ndevu. Ndevu ni haiba ya mwanaume. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.